Mambo vipi Kakonko binti Kibanda?
Salama.
Kwanza hongera sana kwa ndoa.
Shukrani na asante pia.
Najua utashangaa kwa nini nakujua na kwa nini nimekusimamisha hapa. Ila kila nikiyatazama maisha yako ya ndoa, huruma inanijia sana.
Unanionea huruma?
Nayaonea huruma maisha yako pamoja na familia yako, kwa maana wewe ni tegemezi kwa familia yako.
Unamaanisha nini? Na vipi kuhusu kunijua mimi jina langu na familia yangu?
Nakujua vizuri, tena vizuri sana. Kama itakupendeza, naomba sikio lako lisikie haya ambayo nayokuambia. Hiyo ndoa ambayo uko nayo sasa hivi, wewe umeolewa kwa mpango maalum, na wewe ni burudani ya mwanaume mwingine na sio mumeo.
Ah? Inawezekanaje mimi kuolewa na mwanaume mwingine afu niwe ni burudani kwa mwanaume mwingine?
Yaani mume wako amekuoa kwa niaba ya mtu mwingine na amekuoa pia kwa sababu ya mafanikio yake ya maisha yake.
Taamini vipi hayo unayosema?
Sasa hivi ni mapema sana kuyaamini haya. Ukiituliza akili yako na masikio yako ukayapa nafasi ya kusikiliza zaidi, basi utakuja kuamini. Siku moja tukija tukionana tena, nitakuja nitakwambia nini namaanisha. Pole sana.
Wake watatu kumbe misukule, wake watatu kumbe misukule, wake watatu kumbe misukule, wake watatu kumbe misukule.
Wake watatu hao, wake watatu hao.
Shika makende ndende, shika makende. We chizi, shika makende. We bwana, shika makende. Woi, shika makende. We bwana we, shika makende. Kama inakuja, shika makende, geng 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 geng, shika makende. Dadeki, shika makende, geng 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 geng, shika makende. Umeniambia naitwa Mbwela, si ndio?
Ndiyo Mkulungwa. Na huyu jamaa anaonekana kuna vitu anafahamu kuhusu sisi. Maana amekuwa ni mtu kunifuatilia sana kila hatua yangu. Na mtu wa mwenye mafumbo fumbo mengi na kuniambia vitu ambavyo kama anafahamu kitu hivi mpaka vinanipa mashaka Mkulungwa. Na inaonekana tusipomdhibiti mapema huenda atatupa changamoto hapo mbele.
Huyo kaisha. Anaitwa Mbwela, si ndio? Sitaki kumuuliza jina la baba yake wala babu yake wala shangazi yake kudadeki.
Mimi nakujua Mkulungwa na sina mashaka naye kwenye hilo.
Si anaitwa Mbwela? Kaisha huyo. Famsia ni mchizi huyo. Shika makende tulia. Natoa kwenye makende ndende kwenye makende kudadeki. Kwenye makende ngengengengeng kwenye makende. Woi, twende kwenye makende ngengengengeng kwenye makende. Sasa sikiliza, sawa? Wewe nenda mlangoni kwake pale nyumbani kwake, sawa? Chimba kashimo, umenielewa vizuri sijui, chizi. Chimba shimo, weka dawa ili fukia vizuri, akikanyaga tu. Chizi huyo. Yaani kaweuka hapo hapo, hakufuatilii tena mambo yako huyo.
Na kwa nichimbie tu.
Kumbukiza hiyo, fukia vizuri, akikanyaga tu kaisha. Si umenielewa vizuri hivyo? Hakuna cha mbwela wala mbwele.
Sawa sawa Mkulungwa.
Mimi nipe tano, mimi nakupendea hapo tu mwambo kudadeki. Haina basi poa ndugu yangu.
Ah, shukrani Mkulungwa.
Haina noma mwanangu mwenyewe. Kwenye makende ngengengengeng kwenye makende.
Wake watatu. Wake watatu.
Mume wangu,
Vipi huko ulipotoka? Umeng'amua chochote?
Yaani mke wangu huwezi amini. Sisi muda wote huu tunahangaika kumtafuta mtoto. Kumbe mtoto yupo kwa Lizi.
Unamaanisha nini?
Yaani mtoto hajapotea na ni mzima kabisa, yuko hai, anafanya shughuli zake, yuko na mama yake.
Wewe hizi habari umezipata wapi?
Hizo habari amenipigia mwenyewe simu. Ameniambia nataka tuonane. Mimi nikahisi labda anataka kuniulizia kuhusiana na mtoto. Nafika pale ndo ananiambia bana, mtoto ni mzima, niko naye. Anadai alikuja hapa, alimchukua, sijui alimkuta ajara, sijui alikuta nini, ndo akaondoka naye. Sasa mbona unaondoka hatujamaliza maongezi? Sasa mtu hatujamaliza kuongea bado unainuka tu unaondoka.
Kwani hao wananichukuliaje mimi? Wananiona mimi mpumbavu au? Yaani mtoto wamemchukua wenyewe, alafu wanajifanya kunisaidia kumtafuta. Alafu kwa nini mume wangu anifanyie hivi? Hapa kuna kitu. Au wamerudiana nini? Lakini ngoja, nitajua tu.
Mbwela, kaka mbwela, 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 mbwela,
Naam, shekhe ustaz.
mbwela.
Ah, ise. Ndugu yangu, unajua sisi vijana kuna muda hatutakiwi kufanyiana vitu vibaya. Labda mimi kosa langu ni nini? Yaani ili shuzi linatoka kwa mjambaji linakuja kwa mtema mate, au sio? Unaoa watoto wa watu ili uwafanyie vitu vibaya kwa manufaa yako, alafu mimi kuja kukwambia inakuwa shida. Sasa leo hii unaanza kunitafuta mimi, si ndio hivyo mzee? Sasa sikia, yaani hapa bendera ya chuma, hichi ambacho mlichonitupia hichi wala sio kizuru kwangu, ni kidude tu cha kawaida, sijui umenielewa. Tafuteni mbinu nyingine za kutaka kunizuia.
Mbwela, kaka mbwela, mbwela, mbwela.
Hii imekuwaje hii? Sinaenda chimbia kwake. Unaona kwamba mkulungu anamshindwa mtoto mdogo? Hapana. Lazima ndio kwa mkulungu nikamwonyeshe na niambie ni namna gani imetokea. Anaonekana anajiamini sana. Kuna hicho anacholingia.
Wewe Sonia. Vipi mbona mimi nimerudi unaninyali tu afu unaniacha unaondoka zako?
Kwa hiyo unataka nifanyaje?
Ah, si ndio mmeo nimerudi sasa natakiwa unipokee kwa furaha vipi?
Kwa hiyo kurudi kwako mimi siendelee na mambo yangu, si ndio?
Wewe umerudi, ingia ndani kwako, endelea na mambo yako. Mimi na mimi naendelea na mambo yangu.
Huyu mwanamke ana matatizo gani?
Wake watatu kumbe misukule, wake watatu kumbe misukule.
Sehemu iliyochimbia kidude Mkulungwa sio rahisi kukiona katika macho ya kawaida. Nimeshangaa sana namna alivyonirudishia ile kidude.
Lete hapa kwanza. Oi. Eh bana kweli bana. Hey. Kaurudishia kweli ule chizi. Ai kudadeki. Nini? Anaitwa nani? Mbwela.
Anaitwa Mbwela.
Mbwela mimi nijui yule mchizi, ngoja kudadeki.
Na anaonekana ni mtu mwenye kujiamini sana. Na hata hivyo inaonekana kuna mambo yetu baadhi anayafahamu. Na ni mtu mwenye kunifuatilia sana mara kadhaa. Hivyo inapaswa tumwangalie kwa makini sana Mkulungwa, ananipa mashaka.
Anavaa mikapelo ule kama kibanda cha chipsi. Mkapelo mtu mkapelo uko hivi na famasiara ni yule. Juu jamaa yule hivi. Mvua ikinyesha aloi uso tu na famasiara yule chizi yule. Mbwela. Hey.
Sehemu iliyochimbia Mkulungwa sio rahisi kukiona kwa macho ya kawaida. Hivyo nina mashaka labda yeye sio mtu wa kawaida.
Sikiliza. Nenda. Huu mchezo mdogo tu niachie mimi kudadeki, sawa? Yule mimi nitamkamua tu ule. Ushuzi atautoa. Shuzi la ngamia lile pwi kudadeki famasiara nini chizi. Mimi ni juu yule.
Sawa Mkulungwa.
Oi. Wewe usiwaze.
Nakutegemea sana Mkulungwa.
Kazi ndogo hiyo. Mchezo nini?
Sawa sawa.
We. Mtoto ana nini yule? Nasiwe akawa na jini kisirani, jini mihangaiko, akanitupia mjini mimi kudadeki nitakimbia mji huu. Kama namuona vile mkapelo ule mama yangu eh. Eneo ipo haina shida mwanangu mwenyewe. Nitajua nitamkamatia wapi chizi. Komando kipenzi. Pilideta.
Wake watatu. Wake watatu.
Chite, asante kwa zawadi ulizozileta. Wewe mwenyewe unaona mtoto amefurahi kweli. Ndio maana nakwambia baba ni baba tu siku zote.
Naona kainuka hapa kwa mbwembwe, naona kaenda kulingisha sasa.
Chite, mimi nilichokuwa nakuomba, kaa ufikirie na utambue kuwa mtoto anakupenda sana na sisi sote tunakupenda. Nahitaji tujenge familia iliyo bora.
Mimi nalifahamu hilo. Lakini mimi nikuombe kitu kimoja. Kwa sasa hivi naomba tusizungumzie kabisa hizo habari. Na kama inawezekana hebu zipotezee kwanza, kwa sababu hata mimi nilivyomueleza kuwa mtoto amepatikana na unaye wewe, amedauti sana. Na inafikia hatua anasema mimi na wewe tumejiunga letu moja. Kwa hiyo mimi nisingependa yani aje kuona kama vile sisi tunamuenjoy. Sitaki hicho kitu kijitokeze. Hususan mke wangu bado nampenda sana. Kwa hiyo sitaki nije nigombane naye eti kisa mtoto. Madam mtoto yuko hapa na nimekuja kumuona, nimemuona kweli yuko salama. Basi tuache hivyo, maisha mengine yaendelee.
Mimi sio kwamba nikwambiwa tena wewe mwanamke. Hapana. Ninachokushauri hapa ni kuhusu huyu mtoto.
Okay. Mimi natoka, ila nadhani wiki ijayo shule zinafunguliwa. Nitakutumia pesa. Kwa sababu leo siko vizuri sana. Mrudishe mtoto shuleni, mambo mengine yaendelee. Siku njema.
Chite. Lakini kama ukijua mimi nakupenda na tunakuhitaji pia.
Wake watatu. Wake watatu.
Watatu. Watatu. Watatu. Watatu.